Mungu, maana yeye ni mweza, anaweza asikuponye leo, lakini lazima atakuponya. Nataka nikwambie, lazima atakuponya, na uponyaji ni lazima. Niulize mchungaji, kwa nini unasema uponyaji ni lazima? Nasema uponyaji ni lazima kwa sababu Yesu tunayezungumza habari zake anaitwa Mungu Yehova Rafa, yaani ni Mungu atuponyaye, Mungu anayerejesha afya, Mungu anayerekebisha, Mungu anayetengeneza, anaitwa Yehova Rafa. Lakini niulize tena mchungaji, kwa nini umesema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu Yesu alipokufa msalabani, Biblia inasema alichukua madhaifu yetu na alichukua magonjwa yetu, na ndio maana nasema uponyaji ni lazima. Kama unamwangalia Mungu kwa habari ya uponyaji wako, kama unamwita Mungu kwa habari ya uponyaji wako, alishachukua magonjwa yote pale msalabani, na Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Sisi tumepona. Pendwa mtu wa Mungu, una sababu gani ya kukata tamaa? Hata kama madaktari wameshindwa, hata kama madaktari wanaoitwa bingwa wameshindwa, lakini nataka nikwambie, yuko anaitwa daktari wa mabingwa wa mabingwa, anaitwa Yesu.
Amen.
Yeye hashindwi. Yeye kwake hakuna ugonjwa ulio mgumu. Yeye kwake hakuna ugonjwa unaomshinda kumponya. Alikaa pale. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, Yesu alikuja kwa ajili yako. Alikuja duniani kwa ajili yako. Na neno hili linakuja kwa ajili yako. Ni kwa ajili ya kuinuka kwako. Ni kwa ajili ya uponyaji wako. Ni kwa ajili ya amani yako. Ni kwa ajili ya muujiza wako. Ni kwa ajili ya kufunguliwa kwako, mtu wa Mungu. Biblia inasema Yesu alipomwona alimuuliza swali, je, wataka kuwa mzima? Wataka kuwa mzima? Ni swala la kutaka. Unataka kuwa mzima? Ijapokuwa huyo mtu alitoa maelezo, alikuwa anampa Yesu maelezo kwamba Bwana, hapa uponyaji unatokea kwa maji kutibuliwa, na maji yanapotibuliwa basi mimi nakuta kuna mtu ananiwahi. Lakini Yesu anamuuliza kwamba wataka kuwa mzima? Maana Yesu alimhurumia kwamba ameteseka kwa muda wa miaka mingi. Kivi unajua Yesu anakuhurumia, mtu wa Mungu. Umelala kitandani, Yesu anakuhurumia. Anajua kwamba umepooza una miaka 5, umepooza una miaka 10. Yuko ambaye anakuhurumia katika hali unayoipitia, anaitwa Yesu. Na yeye anakuuliza unataka kuwa mzima? Na si swala la kueleza kwamba sina mtu wa kunipeleka hospitali, nimeambiwa nina shida ya moyo niende India, sina pesa. Haina shida hata kama huna pesa, hata kama huna mtu wa kukusaidia. Leo nimekuletea anayeweza kukusaidia, anaitwa Yesu. Ni Yesu ambaye atakutoa kwenye shida ulionayo. Ni Yesu ambaye anakwenda kukutoa kwenye magonjwa ulionayo. Anachotaka wewe uwesema tu unataka kuwa mzima. Yesu akamwambia nini? Akamwambia jitwike. Yesu akamwambia simama, jitwike godoro lako uende. Alikuwa amelala kwenye godoro. Mtu amelala amepoza. Yesu akamwambia simama, jitwike godoro lako uende. Na mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaondoka. Alipokutana na Yesu akapata uponyaji wake. Walikuwepo watu wa dini kama kawaida ambao wanaenzi siku. Unajua hawajaanza leo wanaoenzi siku. Huyo mtu alikuwa ameteseka kwa muda wa miaka 38. Hawakuwa na msaada naye. Unaona? Lakini leo wamemwona kajitwika godoro lake. Wao wanazungumza kwa habari za kuenzi siku ya Sabato. Na leo ninataka nikwambie, Huyo Yesu ninayenena habari zake anaitwa ni Bwana wa Sabato. Haleluya! Ukikutana na Bwana wa Sabato, maisha yako hayawezi kubaki kama kawaida. Lakini mara nyingi nimependa kusema nini maana ya Sabato? Sabato maana yake ni mapumziko. Sabato maana yake ni raha. Mtu aliye mgonjwa amepooza, huyo ana Sabato. Siku inamsaidia nini? Kuenzi siku inamsaidia nini? Lakini ukikutana na Bwana wa Sabato, unapata Sabato, unapata mapumziko, unapata raha, mizigo yote kinatolewa kwako. Kwa nini unajitwika godoro lako? Leo ni siku ya Sabato. Nimependa sana jibu la mtu huyu. Anasema yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia jitwike godoro lako uende. Maana yake anataka kuambia, mnataka mimi ni mtii nani? Je, yule aliyenifanya mimi kuwa mzima? Hata ningekuwa mimi ningemtii na kumheshimu yule aliyenifanya mimi kuwa mzima. Akawaambia, sikilizeni Bwana, mimi nimemtii yule aliyenifanya kuwa mzima, ndiye aliyeniambia nijitwike godoro langu niende. Mimi nimekuwa na ninyi kwa maana nyingine siku zote. Tumekuwa tukienzi siku ya Sabato, lakini hamkuwahi kunisaidia. Huyo aliyenisaidia nikawa mzima, nilikuwa nimelala kwenye godoro nateseka kwa muda miaka 38, ndiyo aliyeniambia jitwike godoro lako uende, na huyo ndiye ninayemtii. Kwa bahati mbaya alikuwa hajui kwamba ni nani, maana Yesu alikuwa ameshaondoka. Lakini baadaye akakutana na Yesu, na Yesu najua alimwambiaje? Usitende dhambi tena. Unajua, mara nyingi adui anapata nafasi kwenye maisha yetu ni kutokana na aina ya maisha tunayoishi. Anapata mlango wa kushambulia watoto wetu, anapata mlango wa kushambulia ndoa zetu, magomvi yasiyoisha, anapata mlango wa kuharibu biashara zetu. Ni kwa sababu tunaishi maisha ya dhambi. Dhambi inafungua mlango wa shetani kutuonea. Dhambi inafungua mlango wa shetani kututesa. Wakati mwingine dhambi, sio mara zote, wakati mwingine magonjwa yanakuja kama mapito, lakini mara nyingi magonjwa yanakuja ni kufuatana na maisha tunayoishi. Na Yesu akamwambia yule aliyepona ya kwamba usitende dhambi tena. Na utaachaje kutenda dhambi tena ikiwa huna Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Ili usitende dhambi tena, mwamini yeye aliyechukua dhambi pale msalabani. Anaitwa Yesu Kristo. Yeye utakapomwamini utasamehewa dhambi zako na neema ya Mungu itakuwa pamoja na wewe, utaishi maisha matakatifu. Nizungumze na watu ambao mnatusikiliza mahali hapa, ambao mmekutana na mkono wa Bwana na Bwana amewaponya. Msiendelee kutenda dhambi tena, kwa sababu unapoendelea kutenda dhambi tena ili na kupata jambo baya. Kama ulikuwa na mapepo yalitoka, kama alikuwa ni pepo moja, atakwenda kutafuta wenzake wengi, watakuja wataishi ndani yako, na hali ya maisha yako itakuwa ni mbaya. Ikiwa Bwana amekuponya, usitende dhambi tena.
Amen.
Kwa sababu yatakupata mabaya zaidi. Bwana asifiwe. Na ndio maana hata leo mimi nataka kutoa mwaliko kwa mtu ambaye hajamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ili amwamini Yesu. Tubu dhambi, umwamini Yesu, ili kwamba dhambi zako zipate kufutwa, zipate kuja nyakati za kuburudishwa, za kuwako kwake Yesu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na neno la Mungu anasema yule mtu alipojua ya kwamba ni Yesu, akarudi kwenda kuwapasha habari. Akarudi kwenda kuwapasha habari wale Wayahudi. Na neno hili ndio nimelipenda sana, mstari wa 15 katika Yohana. Yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Haleluya.
Amen.
Ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima.
Nataka nikwambie ni Yesu. Ni Yesu ndiye anayekufanya kuwa mzima. Ni Yesu ndiye anayeponya ndoa yako. Ni Yesu ndiye atakayeinua biashara zako. Ni Yesu ndiye atakayekupa kibali kazini. Ni Yesu ndiye ambaye atakubariki. Ni Yesu, ni Yesu. Akasema ni Yesu ndiye aliyenifanya kuwa mzima. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nataka mtu wa Mungu katika usiku wa leo ya kwamba changamoto unayeipitia anayeweza kuitoa ni Yesu. Magonjwa unayoyapitia anayeweza kukuponya ni nani? Ni Yesu.
Ni Yesu.
Mapepo ambayo yanakutesa anayeweza kuyatoa ni nani? Ni Yesu.
Ni Yesu.
Nataka nikwambie kila kitu ni Yesu, ni Yesu. Alienda kuambia akasema, huyo mtu aliyeniponya mimi na kuniambia jitwike godoro lako anaitwa ni Yesu. Yeye ni Mwokozi wa ulimwengu, yeye ni Bwana wa uzima, yeye ni Bwana wa ufufuo. Yesu ni Yesu, ni Yesu. Pendwa mtu wa Mungu, amini juu ya huyo Yesu ambaye neno la Mungu linasema kwake hakuna neno gumu linalomshinda. Yeye anaweza yote. Huyo aliyeshinda mauti na kuzimu, huyo aliyechukua dhambi zetu, yeye aliyeharibu kazi za mwovu ibilisi shetani, anaitwa Yesu. Maana neno la Mungu linasema kwa kusudi ili mwana wa Adamu alifunuliwa ili azivunje kazi za ibilisi. Huyo anaitwa ni nani? Anaitwa ni Yesu. Akarudi kuwapasha habari ya kwamba ni Yesu. Na leo nataka nikupe habari ya kwamba ni Yesu. Anayeweza kuondoa kansa ni Yesu. Anayeweza kuondoa ukimwi ni Yesu. Anayeweza kuondoa tatizo la uzazi ni Yesu. Anayeweza kuondoa tatizo la moyo ni Yesu.
Kabisa.
Anaweza kuondoa tatizo la figo ni Yesu.
Kabisa.
Anaweza kuondoa uvimbe ni Yesu.
Kabisa.
Anaweza kuondoa shida ya kifua cha kubana ni Yesu.
Kabisa.
Anaweza kuondoa vichomi ni Yesu. Anaweza kufanya ndoa yako iwe na amani ni Yesu. Anaweza kuondoa chuma ulete ni Yesu. Anayeweza kuondoa mikosi ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anayeweza kuokoa ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa watu wa Mungu wa thamani kabisa, ni Yesu. Nataka nikupe mwaliko katika usiku wa leo. Unataka huyo Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi utasema na mimi mchungaji wako sala hii. Nikukumbushe, alikuja duniani kwa ajili yako. Alikuja duniani kwa ajili ya wenye dhambi. Unajua watu waliomleta Yesu hapa duniani ni wenye dhambi, ambao Yesu alisema hawawezi, wanamhitaji tabibu. Kwa hiyo wewe usijione ya kwamba haufai. Yuko anayekuona unafaa, anaitwa Yesu. Alikufia msalabani ukiwa ungali mwenye dhambi. Huu ni upendo wa ajabu sana. Yesu alikufa msalabani tukiwa tungali wenye dhambi. Alichukua dhambi za wanadamu wote, dhambi za watu wa makabila yote, dhambi za watu wa rangi zote, dhambi za watu wa mataifa yote alichukua pale msalabani.
Kabisa.
Mwamini Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yule ambaye yuko tayari, sema na mimi mchungaji wako maneno haya. Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, na leo kwa hiari yangu, baada ya kusikia neno, nimekubali, ninatubu dhambi zangu zote.
Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, na leo kwa hiari yangu, baada ya kusikia neno, nimekubali, natubu dhambi zangu zote.
Bwana Yesu nisamehe.
Bwana Yesu unisamehe.
Napokea masamaha ya dhambi
Napokea masamaha ya dhambi
yaliyopatikana pale msalabani
yaliyopatikana msalabani.
kwa wewe Yesu kumwaga damu yako.
Kwa we Yesu kumwaga damu yako, napokea Leo hii
Napokea leo hii, na kukataa shetani
na kukataa shetani maishani mwangu, na kukataa kabisa,
maishani mwangu, na kukataa kabisa. Nakubali Bwana Yesu
na kukubali wewe Bwana Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba Bwana Yesu ulifute jina langu
Naomba Bwana Yesu ulifute jina langu
kwenye kitabu cha hukumu,
kwenye kitabu cha hukumu,
ukaliandike leo
uliandike leo
kwenye kitabu cha uzima,
kwenye kitabu cha uzima,
kitabu cha mwana kondoo.
kitabu cha mwana-kondoo.
Asante Bwana Yesu
Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa.
kwa kuniokoa. Amen.
Amen.
Mpendwa mtu wa Mungu wa thamani kabisa, weka mkono wako kichwani ili tupate kukuombea maombi ya baraka. Umesamehewa dhambi zako kabisa, umetolewa katika ufalme wa giza na umeingizwa katika ufalme wa nuru, ufalme wa mwana wa pendo lake. Weka mkono wako juu nikuombee maombi ya baraka kichwani. Baba, nasema asante kwa ajili ya mtu huyu ambaye leo amekubali Bwana Yesu uwe Bwana katika maisha yake. Naomba neema yako imwezeshe kushinda dhambi na kuishi maisha matakatifu. Kila nira na kila kifungo na kivunjike leo kwenye maisha yake kwa uweza na mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Amen.